Kulingana na utafiti mpya wa wanasayansi wa Chuo Kikuu cha Stockholm, maji ya mvua kila mahali kwenye sayari si salama kunywa kutokana na viwango vya kemikali za sumu vinavyojulikana kama PFAS ambavyo vinazidi miongozo ya hivi karibuni.
So when you but they're still lower than, still 14 times higher than the guidelines. It's quite a big difference to the guidelines.
Zinazojulikana kama kemikali za milele kwa sababu hutengana polepole sana.
The levels in containers and released over time thrown chemical
PFAS vilipatikana hapo awali kwenye vifungashio, shampoo au vipodozi, lakini vimeenea kwa mazingira yetu yote ikijumuisha maji na hewa.
Yeah, there's nowhere on earth where the rain would be safe to drink, according to the measures taken, even Antarctica and the Tibetan Plateau, the levels in rainwater are above the guidelines of the US EPA.
Hakuna mahali popote duniani ambapo mvua ingekuwa itakuwa salama kunywa kulingana na vipimo ambavyo tumechukua. Hata katika Antarctica na nyanda za juu za Tibet, viwango vya maji ya mvua ni juu ya uongozi wa maji ya kunywa ambayo EPA ya Marekani ilipendekeza hivi karibuni.
Yeah, there's nowhere on earth where the rain would be safe to drink, according to measures we've taken, even
Kwa kawaida huchukuliwa kuwa safi, mikoa hiyo miwili bado ina viwango vya PFAS mara 14 zaidi kuliko miongozo ya maji ya kunywa ya Marekani.
still lower still 14 times higher. Just PFAS are man-made chemicals.
PFAS hizi ni kemikali zinazotengenezwa na binadamu, ndizo ambazo tunatumia katika maisha ya kila siku.
They are used in everyday life. They're used in industrial processes.
Hutumiwa katika michafuko ya viwanda na hutumiwa katika bidhaa za walaji, bidhaa za kila siku za walaji.
They're used in consumer products, everyday consumer products. In the past, they were used in food packaging. They were used in textiles, and many other everyday products that we have in our homes.
Hapo awali zilitumika katika ufungaji wa chakula, zilitumika katika vitambaa hivyo na bidhaa nyingine nyingi za kila siku ambazo tunazo majumbani mwetu, na zilitumika pia sana katika michakato isiyo wazi ya viwanda.
They were used also a lot in industrial processes. And as a result of their use, they were released into the environment.
Kama matokeo ya matumizi yao, zilitolewa kwenye mazingira tena tangu kuanzia katika miaka 1950.
And as a result of their use, they were released into the environment. Since starting and they were released into the environment since starting in the 1950s.
Mara baada ya kumeza PFAS hujilimbikiza kwenye mwili.
Yeah, it's not great, of course. And that's what we wanted to point out in the paper.
Sio jambo zuri kwa kweli, na hilo ndilo tunalotaka kuashiria kwenye karatasi kwamba hii siyo hali nzuri kuwa ndani, ambapo tumechafua mazingira hadi kufikia hatua ambayo kwa sasa kufichuliwa tu nyuma sio salama kabisa na hatuwezi kulikwepa.
This is not a great situation to be in, where we've contaminated the environment to a point where really now background exposure is not really safe.
Ndiyo maana nilisema sisi tumeifanya sayari kuwa duni kwa maisha ya mwanadamu kwa kuichafua kwa njia isiyoweza kutenduliwa kutosha kuchukuliwa kuwa salama.
And we can't escape it. That's why I said, that's why we say we've made the planet basically inhospitable to human life
Hivyo ndivyo ninamaanisha tunaposema kwenye karatasi kwamba tumevuka mpaka wetu wa sayari.
by irreversibly contaminating. So I can by irreversibly contaminating.
Kulingana na tafiti zingine, mlundikano huu wa PFAS unaweza pia kusababisha shida ya uzazi, ucheleweshaji wa ukuaji wa watoto na hatari za ugonjwa wa saratani.
So there's nothing even still lower still 14 higher than the guidelines.
Walakini, Cousin alibaini kuwa viwango vya PFAS kwa watu vimeshuka kwa kiasi kikubwa katika miaka 20 iliyopita na viwango vya mazingira vya PFAS katika mazingira vimekuwa sawa kwa miaka 20 iliyopita.
Quite a big difference guideline and the levels in rainwater anywhere on earth. Water that level, it's very hard to prove that there would be.
Ni ngumu sana kuthibitisha kuwa kungekuwa na athari, lakini kunaweza kuwa na athari ambazo ungekuwa na mwitikio mbaya zaidi wa kinga kwa chanjo.
There could be an effect where you could have a worse immune response to vaccinations. You could also get worse infections, but there could be an you could have a worse immune response to vaccinations.
Unaweza pia kupata maambukizo mabaya zaidi unapopata magonjwa fulani kwa sababu kinga yako ya kinga haina nguvu kama chanjo.
You could also get worse infections when you get certain diseases, and because your immune defense isn't as strong, exposure to PFAS.
Matokeo ya kufichuliwa na PFAS kwa hivyo ndiyo wasiwasi unaowezekana.
Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.
So that's a potential concern.